Kama nilivyokuwa nasema kwamba watu wamechoshwa na dini.
Yeah.
Yes, including me. Hata mimi ilifika mahali nikachoka, yani nikachoka kabisa na dini. Na sio dini tu, watu wamechoshwa na dini, wamechoshwa na serikali, wamechoshwa na siasa, wamechoshwa na technology.
Yes.
Sasa nikakaa binafsi nianze kufanya research, kwa nini watu wamechoshwa na dini? Kwa nini watu wamechoshwa na serikali?
Yes.
Licha kwamba kuna dini nyingi, kuna serikali na ina nguvu kubwa, sio tu Tanzania, Ulaya pia na mataifa mengine, licha ya kuwa tuna technology, tuna siasa zenye nguvu, lakini watu wamechoshwa. Ukiangalia dhana ya watu kurise, kutaka kuandamana ni si tu Afrika, ni mataifa yote. Sasa watu wanatafuta nini? Sasa mimi nikaona nikabaini kwamba
Yes.
watu wanatafuta uhuru na dini. Mara ya kwanza serikali iliahidi kuwaweka watu huru.
Yes.
Na serikali iliundwa kupitia siasa. Ndio maana tulitoka kwenye kitu kinaitwa kuna kitu kinaitwa dictatorship. Dictatorship ni aina ya serikali ya udikteta, lakini bado haikutosha. Watu wakasema no, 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 hiyo haifai, haiwezi kutuweka huru. Wakatafuta aina nyingine ya serikali, wakatumia ujamaa pia, wakaona haufai, mpaka tukaenda kwenye demokrasia, lakini bado demokrasia nayo imefeli, haifanyi kazi.
Yes.
Baadaye dini zikaja zikasema okay, kwa sababu serikali imeshindwa, njooni kwa Yesu mtakuwa huru. Licha ya kwamba dini ikafanya kazi, lakini pia haikuweza kuwaweka watu huru. Sasa maana yake nini? Uhuru haupatikani serikalini, wala hauwezi kupatikana katika dini, wala hauwezi kupatikana katika siasa. Na siku siasa, dini na serikali vikifanikisha kuwaweka watu huru, basi matatizo yote yataisha duniani. Hoja yangu ni nini? Uhuru mwanadamu anaotafuta ni uhuru wa kuishi kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
Yes.
Kila mtu anataka kuwa huru kuishi kile Mungu alichomuumbia kukiishi. Na ndio maana kila mtu ana maono, kila mtu ana ndoto, na utukufu mkubwa duniani ni kuishi maono na ndoto za maisha ya kwako mwenyewe.
Yes.
Kitu ambacho dini imeshindwa kufanya hivyo, serikali imeshindwa kufanya hivyo, siasa zimeshindwa kufanya hivyo, na ndio maana watu wanaibuka sasa tena wakitaka uhuru zaidi kutoka kwenye kitu ambacho kimeshindikana kufanyika. Sasa nini kinaweza kuweka huru? Kinachoweza kuweka huru peke yake ni ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata Yesu anapokuja hakuanzisha serikali, hakuanzisha siasa, hakuanzisha dini. Alipofika cha kwanza alisema ufalme wa Mungu ndio unahitajika hapa. Ufalme ni nini? Ufalme wa Mungu ndio serikali pekee ya kimungu inayoongoza kupitia kusudi la mtu maishani. Mungu anaongoza maisha yako kupitia kusudi alilokuletea duniani. Yesu alijua kwamba hivi vitu haviwezi kutatua tatizo hili linalohitajika duniani. Kwa hiyo alijua ni ufalme pekee, na ndio maana hata kuna wakati alisema tafuteni kwanza ufalme, hayo mengine yote mtazidishiwa. Sasa injili ya ufalme ndio inatakiwa ihubiriwe duniani kote, na sio injili ya dini wala sio serikali wala sio siasa, kwa sababu hivi vimeshindwa kuweka watu huru. Na ndio kile tunachokifanya, twende tukahubiri watu habari hii ya ufalme ambayo wengine hawaijui. Na watu wakisema ufalme wa Mungu wanafikiri ni dini, wanafikiri ni siasa, wanafikiri ni serikali. Kumbe ufalme ni kitu kingine kabisa, ambacho ndio maana anasema ni kama maji ambayo ukinywa hayo huwezi kuona kiu tena. Yes, mtu aliye huru hawezi kuwa mtumwa tena, wala hawezi kuingia barabarani kuandamana, hawezi kuleta vurugu, hawezi kumuua mwenzake, hawezi kuiba, hawezi kufanya chochote, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye yuko huru. Yes. Sasa dini zimeshindwa, serikali zimeshindwa, ndio maana sasa tunawajibika kwenda kuihubiri hii injili Afrika na dunia nzima, habari ya ufalme kwanza. Jambo jingine kuhusiana na utumwa ni hivi. Yesu aliwahi kutoa mfano, alisema hivi, japokuwa ni scenario ambayo haiwezi kueleweka kwa urahisi. Alisema bwana mmoja alikuwa ana mali na alikuwa na chakula kwenye ghala lake, lakini anasema huo mwaka shamba lake lilizaa sana. Maana yake ni kama tuseme mtu aliyekuwa anavuna labda gunia 3, sasa kwenye shamba lile lile amepata gunia labda 100.
Yeah.
Sasa maandiko anasema yule bwana akakaa akatafakari kwamba okay, nimevuna Na nimekuwa na vitu na chakula cha kutosha kula miaka 5.
Tano.
Sasa nifanyeje? Akasema, akajiambia nafsini mwake kwamba nitajenga ghala kubwa, nikishajenga ghala kubwa nitaweka vyakula vyangu, alafu nitajiambia, e nafsi tulia, kula unywe ushibe, kwa kuwa unavyo vitu vingi vya kufanyaje, vya kutosha. Yesu, ukiona ile baada ya ile fungu, Yesu pale alisema, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yake. Lakini ule mfano Yesu aliutoa akiwa anafafanua sentensi ya juu yake, alipokuwa anasema, aliwaambia wanafunzi wake, anasema hivi, angalieni, jilindeni na kila aina ya choyo, kwa maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizo nazo. Yes. Neno lililotumika pale anasema jilinde na choyo. Neno lililotumika pale kama choyo sio uchoyo wa kumnyima mtu. Neno lililotumika pale kama choyo ni neno linalotafasiriwa kama greed. Greed ni naweza nikatoa mfano. Greed ni yule mtu ambaye anajua kabisa anaweza kula sahani moja ya wali akashiba, ila anataka mgahawa mzima. Ni yule mtu ambaye anajua anaweza kula kipande kidogo cha tikiti nikatosheka, ila anataka shamba zima. Sasa akasema mjilinde na hali hiyo. Hiyo ndiyo choyo aliyokuwa anaizungumzia. Sasa hali hii inatokana na nini? Hali hii inatokana na utumwa na magandamizo. Kama nilivyokuwa nimekwambia hapo awali kwamba kadiri mtu anavyoteseka, siku akipata analinda kile alichonacho.
Yeah. Yeah.
Anakuwa ana tamaa yani anakilinda sana kile alichonacho, kwamba anafikiri wengine watakiiba. Lakini sio hivyo tu. Mtu aliye katika magandamizo na manyanyaso huwa anatamani vitu vikubwa zaidi. Nikupe mfano. Sidhani kama umetokea kwenye hizo familia. Wapo watu ambao wamezaliwa kwenye familia za njaa. Yaani unakuta chakula pale nyumbani hakitoshi. Let's say mmelima mahindi ila hawaweki mbolea, kwa hiyo unakuta wamepata labda tu debe 6. Kwa hiyo wamevuna kama huu mwezi wa 7 labda wamevuna mahindi yao. Kufikia mwezi wa 11 mahindi yameisha.
Yameisha.
Yes. Sasa unakuta mzazi au mama anaenda kufanya vibarua, anarudi labda na lita 2 za mahindi, anasaga unga, analeta nyumbani.
Nyumbani.
Yes. Sasa akileta nyumbani, kwa sababu ya falsafa ya njaa iliyopo pale kwenye ile familia, huwa wanauchezea sana ule unga. Ukiwaambia apike ugali, anapika ugali mkubwa sana ambao hata hawezi kumaliza ya.
Mali.
Sasa ile imetokana na magandamizo waliopitia. Lakini unga ule ule unakuta unga ule ule lita 2 au kilo 2 ukipeleka kwa hii familia yenye njaa, wanaweza wakala siku moja tu ukaisha. Kwa sababu yani wanapika ugali mkubwa sana, wameishi kwenye mazingira ya ugandamizaji. Lakini unga ule ule ukipeleka kwenye familia ya kitajiri wanaweza wakala wiki moja. Kwa hiyo unaona tofauti hapa ni mindset ya ugandamizaji. Kwa hiyo kuna namna Afrika tumeishi kwenye ugandamizaji wa muda mrefu. Sasa maandiko sasa ndio kile ambacho Yesu anasema ni lazima tuwe huru, yani atuweke huru kutoka kwenye hizo falsafa tulizonazo ya.
Yeah.
Otherwise hatuwezi kuwa huru kama hakuna mtu atakayetuweka huru. Na ndio maana Mungu akitaka kuwaweka watu huru anapeleka ujumbe, anapeleka neno. Ndio maana sasa tunaposema hivyo, ndio maana ni kama anatupa sasa power ya kwenda kufundisha watu zaidi ili tuweze sasa kupata hiyo freedom.
Yes.
Kwa mimi naamini kwamba uhuru inawezekana tukaupata na inawezekana tukakombolewa, inawezekana kabisa.
Yes.
Mimi naamini hivyo na ninaamini mimi nimetumwa na Mungu kuwadeliver watu kwenye kila aina ya vifungo labda vya ukombozi wa fikra, ili sasa tutoke kwenye ile dhana ya mara ya kwanza tuingie kwenye hii dhana mpya. So this is what I believe and I think it is possible. Yeah.